Never, never, hamna kitu kama hiko. Na mamechi yake ya kununua nunua haya uwanja wa KMC ama mechi ya kushika magoli mengi mengi. Tushashtukia sasa hivi. Tunaweka TAKUKURU mechi zote sasa hivi, TAKUKURU mechi zote za Yanga sasa hivi TAKUKURU zote.
Unasema?
Yaani mechi za Yanga sasa tunaweka TAKUKURU kote, tunaweka ulinzi, tushashtukia. Yaani sasa hivi mechi ya Yanga yote, si mechi ya Yanga kucheza na nani, ulinzi KMC yote kwa TAKUKURU. Tuna ngoja wenyewe tunasema tunazi upload namba za mabosi wa Yanga zote, tuangalie message zao. Si ujanja wao tushaujua. Yaani ujanja wao sisi tushaujua, hata washinde magoli mengi mengi, waonekane kina Dube tu ana magoli mengi. Wewe Dube uko na magoli mengi atoe wapi? Dube kwa uchezaji wake afunga atafunga wapi? Eti mechi hadi na Boka anaonekana mchezaji, Boka tena anatembea pembeni, Boka mchezaji. Ni mechi sisi tushajua kununua nunua, sasa tuna block kila sehemu. TAKUKURU, mechi yote ya Yanga TAKUKURU. Paketa masiala pingu.
Ubaya bwela.
Hatutaki sisi kucheza na mtu sasa, tushashtukia chochote anachokifanya Yanga. Pingu.
Tarehe 8 vipi lakini?
Tarehe 8 sisi tunakunywa juisi tu. Wewe ushakuwa sisi tunaongelea tarehe 8. Wewe unajua kwa nini tunaongelea tarehe 8? Sababu unajua.
Kwa nini?
Wewe ushakuwa kuona shabiki Yanga anaongelea tarehe 8 ya Simba. Wao wanapiga tarehe, unajua kwa nini wanaongelea tarehe 8?
Kwa nini?
Hata kipindi sisi Yanga anatufunga 5, sisi ndio tunaitaka mechi, sio wao. Sisi ndio tunaitaka. Wewe si tarehe ngapi? Sisi ilipofika akatufunga 5. Unajua kwa nini sisi tumekaa kimya sasa hivi? Kukaa kimya ni jibu la mjinga. Waache waimbe tu tarehe 8. Tarehe 8 sinakuja. Waimbe tu. Waache wao sasa tarehe 8 hapa katikati kuna mechi hapa nyingine. Waache hivyo tarehe 8. Si kazi yetu kucheza tu katikati hapa.
Na mnajenga timu.
Tunajenga timu hapa katikati tunacheza mechi hapa. Hapa kati tunacheza mechi mbili mbili yani. Wao kesho sisi tunacheza zote mbili. Yaani si kazi yetu kucheza mechi mbili mbili tu. Tarehe 8 anasubiria. Si kazi yetu kucheza mechi mbili mbili tu.
Ya kwao?
Ya kwao na ya kwetu. Huku tunasubiria tarehe 8. Alafu tufike tarehe 8 tuone upo nyuma pointi 9. Alafu tuende tarehe 8 nifunge. Chukua ubingwa.
Bwana,
Ngumu ya Simba lazima tupate goli. Hiyo ni tafsiri sahihi kwamba Yanga wana poor performance on the speech.
tunakubaliana Mandala ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba bado mnajenga timu?
Ujenzi unaendelea, ila nyumba hii inajengwa huku tunaishi kwenye nyumba. Uje kuona nyumba inajengwa kwa watu wanaishi.
Bado mnajenga lakini mnaishi.
Ndio sasa tunajenga timu tunataka ubingwa. Ndio sisi sasa. Ushaona kuna nyumba mtu anajenga huko ndani ya nyumba anaishi. Ndio sisi. Usione Simba inafanya hivi ndio kujua ujenzi ushaisha. Bado sana ujenzi unaendelea. Tena dirisha kubwa ndo atakija kukimbia.
Bado Mandala?
Tena tunasajili si wachezaji mpaka matajiri wanaongezeka pale Simba. Kitu sio kijua. Na kama hujasikiliza speech ya mzee nani Azim Dewji, alisema target ya msimu ujao, plani ya kwanza ni kujenga uwanja na sio Bunju. Uwanja unakuja kujengwa mjini.
Mandala. Kwa kweli
Ule uwanja Bunju unabaki vile vile kama mazoezi. Inakuja kujengwa Simba Sports Stadium katikati ya jiji ya Dar es Salaam kama unavyoona KMC. Tunataka tujenge uwanja wenye uwezo wa kuingiza watu karibia 4,000 ambao hata dabi tunacheza hapo. Na tukitengeneza uwanja wetu mkubwa, hatukubali kwenda kucheza uwanja wa Taifa dabi. Lazima waje nyumbani kwetu. Taka usitake.
watake wasitake lazima waje.
Tunataka tuonyeshe Afrika Simba kwa nini inakuwa ya 4 si ya 5 Afrika au ya 6 kwa nini? Kwa tunataka tuonyeshe ukubwa wetu. Kwa hiyo ukubwa tukuonyeshe kwa vitendo kwamba kweli Simba ni kubwa.
Na wenzenu wanajenga pale Jangwani.
Wapi lini ujenge ujenzi toka uanze wewe ndugu yangu, unaona tu mafuso yanaenda kumwaga mwaga vifusi, ujenzi wapi?
Wanajenga pale Jangwani pale.
She, huo ujenzi lini?
Wao wako mjini katikati ya mji pale Kariakoo.
Mimi nimeanza Yanga kufuatilia wanavyosema wanajenga uwanja toka miaka 4 nyuma iliyopita mpaka leo wameshakujaza vifusi na vifusi vishaota majani. Uwanja sio masiala she. Kuwa na uwanja tu kama ule wa Simba mazoezi sio masiala. Ule uwanja wa Simba wenye pichi mbili wa mazoezi ambaye sifa ya kwanza timu kubwa lazima iwe na kiwanja cha mazoezi ambao Simba sifa naye. Yanga haina. Yaani ukiulizwa sifa ya kwanza timu kubwa nini? Ni uwanja wa mazoezi. Simba mimi naweza Simba naonyesha wanaenda tuna kwetu tuna uwanja wetu kule Bunju, Mo Arena. Yanga wa kwenu uko wapi uwanja wenu wa mazoezi?
Wanafanya Vic Town pale.
Wa kwao. Sio wamekodisha wapangaji tu kama kwenye viwanja. Wale wa Yaya, Yanga kama Yaya tu wapangaji. Hawana pa kula, hawana pa kulala ndo Yanga wapo hapo tu. Sisi hatuwezi kubishana nao watu wa hivyo sisi. Sisi tunataka tuonyeshe utofauti wetu sisi na Yanga. Yaani Ngwale, Simba ni timu ya matajiri kutoka Tanzania, ni muunganiko wa matajiri. Umeelewa?
Ni muunganiko wa matajiri from Tanzania, ndio Simba Sports Club.
Msimu huu mnachukua kombe?
Lazima tuchukue, sio nachukua.
Kombe la shirikisho.
Tunachukua hadi ubingwa wa shirikisho, tunataka tuje tumfurahishe Mama Samia, sisi ndo katutuma. Hata sio sisi hatutaki, ila mama katutuma. Sasa tumwangushe Mama Samia.
Na hivi hivi bado mnajenga timu.
Mama Samia katutuma, katuambia nyinyi ndio timu pekee naiamini kutoka Tanzania. Hao wengine wababaifu. Wanashiriki kila siku lakini wanaishia robo, makundi, wanaondoka zao. Wababaifu, nyinyi ndio watu ambao naweza nikawaona. Haji Manara alisema hii kauli na kukumbusha akiwa yuko Simba.
Anasemaje?
Alisema timu pekee ya kuleta ubingwa wa Afrika ni Simba, sio timu nyingine. Aliongea vile kwa kumaanisha, shehe, hajaongea kiushabiki, aliongea kwa kumaanisha. Na ndio timu pekee iliyoandikwa katika vitabu vya historia kwamba ndio timu itaenda kuleta maajabu katika ardhi yetu ya Tanzania. Simba Sports Club, sio timu nyingine. Yaani ndio timu itakuja kufanya maajabu makubwa, hata nyinyi kina Ngwale mje mpate heshima kwamba Tanzania kuna waandishi wa michezo. Simba Sports Club. Na ndio timu rafiki kwa waandishi. Wewe ushawahi kwenda kwenye mechi ya Simba mkafukuzwa nyinyi? Lakini tunasikia story mechi za Yanga watu wanapofukuzwa, kwani sasa sisi tunajua watu wanafukuzwa huko, watu wanavunjwa kamera, tunajua. Sisi Simba ni marafiki, tufungwe, tusare, tufanye nini? Unafanyia interview mtu wa Simba naongea. Mimi siku tumesake nikaongea mpira. Tunajua kubalance, tunajua mpira kuna kushinda, kufungwa na kusare. Si watu wa mpira.
Bwana, inasemekana Fadlu Davids amekataa ofa Farabat.
Ni tafsiri sahihi ya kuonyesha ukubwa wako na kukunjua makucha. Kitu kimoja. Sisi tunatafuta vitu vizuri, kwa nini tukiuze kitu kizuri? Au kwa nini tukiachie kiende? Ukiona wewe unakiachia kitu kizuri katikati ya msimu, huna malengo yoyote katika msimu huo.
Unakuniambia Young Africans hawana malengo?
Hawana malengo. Hawana malengo. She, walitakiwa wa mconvince yule kocha kivyovyote asiondoke.
Si drama kwa.
Wangekaa naye chini kivyovyote asiondoke. Matokeo yake kocha anaondoka na kuongelea ujinga. Kocha anakwambia mimi ndoto zangu kufundisha timu kubwa. Yanga timu ndogo sana. Ile sio timu kadharau, kaongea sana kule kocha. Fadlu alishatiwa tayari. Mkataba huu hapa Fadlu. Huu hapo mezani. Ashataka kusaini, viongozi wa Simba kakaa naye chini, sikiliza. Hiyo timu unaoenda na hii Simba haina utofauti, ikiwezekana si ndio wakubwa kuliko timu unaoenda.
Farabat.
Unaenda kutafuta nini?
Bora baki hapa hapa.
Baki hapa hapa, timu ipeleke kwenye, tupeleke nje ya hadi. Timu umeinuka nayo chini, wewe ndio unaisuka hii timu. Nataka tuonyeshe wewe uje upate ufalme wako kuchukua ubingwa wa kwanza kutoka shirikisho. Hawa Waarabu wataenda kubabaisha. Watu wakakaa naye chini, mkataba ukatupiliwa kule. Kocha gani kutoka Simba alienda ile timu Farabat? Hamna kocha kutoka Simba kwenda ile timu. Yupo.
Nani?
Kuna kocha alitoka Tanzania hapa Simba.
Panda Brook.
Alitoka alienda ile timu.
Sven Van Broek, yeah. Sven Van Broek.
Kisikaenda kupoteza kari yake bure. Tanzania hapa kuna heshima shehe. Ngoja nikwambie kitu, ukitoa kipato au fedha, ukiwa unachezea mpira ligi timu za Tanzania au unafundisha timu za Tanzania, kuna heshima unaipata kubwa. Yaani ndio sehemu sahihi ya kupatia umaarufu au kujitengenezea jina lako. Wewe angalia amepita timu ngapi? Wewe shangae makocha wanakuja kwa timu kibana za Afrika kija Tanzania hapa na wanaonekana wanatakiwa. Hii ni sehemu sahihi ya kutengeneza CV yako vizuri. Sisi tuna makocha wakubwa, mtu kina Gomez Darosa amepata matimu makubwa huko. Kina Kishingo wale amepata matimu makubwa huko. Umeelewa vizuri. Kwa sisi tuna status kubwa kutengenezea timu kutoka Tanzania. Kwa sisi sasa hivi Simba kazi yetu ni kulimit, kwa sababu tunajua Waarabu walivyo wapo kwa ajili ya kuzizofisha timu za Tanzania, kwa sababu wao hawafurahii na ligi yetu sisi kupanda. Kwa hiyo lengo lao ili tunaziua vipi hizi timu, tunachukua wale watu wanaofanya timu vizuri kuwachukua kuizofisha. Kwa hiyo lengo lao kuzofisha ligi yetu. Kwa hiyo tunaisofisha vipi? Ndio wanataka makocha, wanataka wachezaji, wanachukua viongozi kina GSM wao. Yaani ndio kazi yao wao kama hujui Ngwale. GSM hajamchukua kwa nia njema. Hiki kitu hapa mkijui. GSM Waarabu hawakumchukua kwa nia njema, lengo lao kuizofisha Yanga basi. Huo ndio ukweli usiofichika. Ila sisi Simba tushakuwa na degree kubwa, tuna expansion ya mawazo. Tayari tushajua Waarabu, ndio maana sisi Waarabu wakija kutushawishi tunawakataa, tunawajua sisi wale. Bora mchezaji ubaki Tanzania hapa. Kibu Denis yenyewe katakiwa ule, lakini tumegoma.
Migoma.
Tumega mgoma, aondoke Kibu Denis, aondoke Mavambo, aondoke mtu wowote, hamna wowote anaondoka hapa.
Ngoma. Ateba.
Wowote aondoki.
Lakini
Sisi tunataka kina Ateba wengine.
nyinyi mlilalamika kwamba Young Africans wamemzuia kijana Mzize kwenda Wydad.
Sisi hatujalalamika, sisi tuliongea, tulikuwa tunashaisha kitu, tunajua kilichotokea. Mimi nishai kusema kwamba kina hawa walikuwa kuibomoa Yanga, mimi kuna muda napaga kodi tu za bure. Ila sisi tu watu waliwapamba pamba, lakini ndio ukweli uliokuwepo. Lengo kuzizofisha timu za Tanzania ndio lengo lao kubwa.
Mandala, mchezo wenu dhidi ya Dodoma Jiji umeahirishwa. Una nini cha kuzungumza kwa wachezaji wa Dodoma Jiji lakini pia mashabiki wa Dodoma Jiji mara baada ya kupata ile ajali kutokea na
Kwanza tunawapa pole ndugu zetu wachezaji kwa majanga waliokuta. Ile ajali kweli imetokea na ajali mbaya kidogo imetokea na imeonyesha. Na hapa pole, tunazidi kuwapa moyo. Pia kuhusu kugerishwa mechi yetu ni swala la ratiba limepangwa kutokana na matatizo yaliyotokea. Sasa tunaangalia next tunakuja kucheza, atulize, ila tunachomwambia Chasambi, wana Simba sisi tunampenda zaidi.
Wana Simba?
Sisi tunampenda zaidi kuliko anavyoipenda Simba. Na sisi tunamhitaji zaidi kuliko yeye anavyohitaji Simba. Chasambi ni bado mdogo na mafanikio yako sahihi hapo Simba. Jana aliongea speech nzuri sana. Alisema Simba mimi ndo timu yangu. Simba mimi ndo amenifanya niwe hapa. Na kutaka kugundua hilo alivyojifunga alilia sana yule mtoto. Kwa hiyo yule anacheza mpira anajua anacheza timu yenye anayompeleka mbali. Future. Timu yenye future. Tofauti na wachezaji wengine wanatoka Simba anaenda kucheza kule anasema anachukua ubingwa wa Afrika, sasa hivi anajuta. Huyu yupo kwenye timu yenye future. Kuna timu zenye future na kuna timu za mipasho.
Mipasho tena.
Mipasho si ndio hiyo Chasambi akajifunga ma t-shirt yote Chasambi, Chasambi sio mipasho. Si pia mipasho. Mtu kakaka cha kazi zake na zalilista t-shirt haya kiko wapi? Chasambi kamwambia akachukue hela sasa, akamchangie sasa. Chasambi kamwambia lile goli lake anampa yeye mzungu. Goli hili si goli, haya akachukue. Mipasho, sisi tuna future wala mipasho. Waendelee na mipasho yao. Supu hajapika. Sasa akapike supu sijui happy birthday sijui nini kwa wapi. Kuna happy birthday, sisi tuamue jambo letu tutafanya happy birthday. Yaani sisi tuamue tukuzuie ufanye happy birthday, labda sio sisi. Sisi tushaamua hafanyi chochote msimu huu, hawanywi supu tena.